Nyingine tena tunakutana na mada yetu tunazungumzia ni haki za wafanyakazi katika katiba inayopendekezwa. Leo hii nitakayokuwa naye hapa studio si mwingine ni mwanamama Jesca Msambatavangu. Yeye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, hali kadhalika aliyekuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba. Yeye anakuja hapa tuambie, ametufafanulie ni namna gani haki za mfanyakazi zimewekwa kule. Kumbuka haki moja hapo ya mfanyakazi ni kugoma, lakini wao wamepitisha hii haki ya kugoma. Nitamuuliza yeye kama babu yake mzee Msambatavangu atakuwa mgonjwa pale Muhimbili na madaktari wamegoma, sijui itakuwaje na amewapatia hii haki ya kugoma. Atatuambia, je, ni wote wanaruhusiwa kugoma? Madaktari, manesi vipi, haki inawahusu kugoma? Ama wito ndio unahusika zaidi? Walimu vipi, mnatakiwa kugoma hali kadhalika? Lakini hapa tutafafanua kwa upana wake, tuone namna gani haki imempatia mfanyakazi. Tumeleta mada hii siku ya leo kwa sababu tukijua kesho ni siku ya wafanyakazi duniani, May Day. Mfanyakazi wewe ambaye kesho utasherehekea siku yako hii kwa kufanya kazi mwaka mzima na unapumzika mara moja kwa mwaka kusherehekea nafasi yako kwa mfanyakazi. Leo hii tunazungumzia haki yako wewe katika katiba inayopendekezwa. Je, ipo imezingatiwa? Kamata katiba yako hapo nyumbani ulipo, alafu fungua vipengele, atuambia vipi hapo, soma hapo, baadaye piga simu tuzungumze pamoja. Jessica, nitakuita zaidi Jessica badala lile la mwisho.
Ndio.
Alafu mwisho kabisa ndo nitataja tena hilo jina kwa sababu linanipatia kasheshe hapa ndani. Karibu sana kwenye mada.
Yeah, ndio. Asante, nashukuru sana.
Tuzungumzie katiba hii, hususan tujikite katika hizi haki za mfanyakazi. Ziko namna gani na zimewekwa vipi katika katiba hii inayopendekezwa?
Yeah. Katika katiba inayopendekezwa haki ya mfanyakazi na makundi mbalimbali yalipewa uzito wa kutosha. Na bahati nzuri tulikuwa tuna wawakilishi wa makundi yote. Kwa hiyo tulikuwa tuna wawakilishi wa kundi la wafanyakazi pia. Kwa watu wanaotoka huko huko. Kwa hiyo wanajua nini hasa walikuwa wanakihitaji kutoka kwenye makundi ya viongozi wao, makundi ya wafanyakazi. Kwa hiyo katika ibara ile 45 kwenye katiba hii inayopendekezwa ya ibara ya 45, hii ndo hasa inayoelezwa zile haki za mfanyakazi, na imejaribu kuchambua kwamba mtu anatakiwa kufanya kazi bila kubaguliwa, lakini pia anatakiwa kupata ujira kwa kazi anayofanya kulingana na sifa za kazi yenyewe anayofanya, lakini pia anaruhusiwa kuunda na kujiunga kwenye chama cha wafanyakazi.
Ibara ya 45 fungu pamoja. Ndio. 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 Ndio.
Anashughulikiwa pia kushiriki kwenye shughuli za chama cha wafanyakazi. Inawezekana katika eneo lenu, maana inaweza kuonekana kazi inafanana hivi, anaruhusiwa kuunda na kujiunga, lakini pia anaruhusiwa kushiriki. Sasa ile inayosema pale anaruhusiwa kuunda, maanake kwenye eneo lao la kazi wanaweza kaanzisha au wanaruhusiwa kuanzisha tawi la wafanyakazi litakaotetea maslahi ya wafanyakazi. Lakini kama kwenye maeneo yao ya kazi pia hawawezi kuanzisha lile tawi, basi wana uwezo wa kushiriki shughuli za wafanyakazi kupitia matawi mengine kwa utaratibu ambao wao watautaka wenyewe.
Labda kwenye katiba hii imeainishwa namna gani hivi vyama vya wafanyakazi vinaweza kuwepo ili kumpatia nafasi huyu mfanyakazi awepo, ama imezungumza namna gani?
Yani mwishoni kabisa inaeleza kwamba baada ya hizi haki zimetolewa. Kwa hiyo lazima kutokapo na utaratibu wa kisheria ambao utaelekeza namna gani kuanzisha vyama vya wafanyakazi. Lakini huku mbele zaidi pia kwenye ibara hii, make kwenye hii ibara ya 45 ya kwanza inaeleza haki moja kwa moja, kipengele kidogo cha kwanza kinaeleza haki, kipengele cha pili kinampa haki pia mwajiri, lakini kipengele cha tatu sasa ndo kinatoa haki pia kwa vyama vya waajiri na vyama vya wafanyakazi. Lakini kipengele cha nne sasa kinatoa haki kwenye vyama vya wafanyakazi kuwa na majadiliano na waajiri kutokana na maslahi yao. Lakini kipengele cha tano pia kinaweka masharti kwenye ile haki ya mgomo kwamba ni watu gani watakuwa wanatakiwa kufanya haki. Kwa hiyo ina maana kwamba bunge pia sheria itatungwa vizuri, kwa sababu kwenye katiba hii tutakuwa na kipindi cha mpito ambapo sheria na masharti mengine yote yatapitiwa. Kwa hiyo wataangalia namna gani sasa tumeruhusu vyama vya waajiri viwepo na vyama vya wafanyakazi viwepo. Sasa vikae katika mfumo gani? Au ni labda ni organization ya watu wangapi itaruhusiwa kuwa na tawi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo bado nilikuwa nikiendelea na haki. Sasa pia kuna haki ya kupata hifadhi ya afya yake anapokuwa sehemu za kazi. Ndio maana ukuta kwa mfano wale watu wengine ni wajenzi.
Kabla tuzungumzie hapo haki za afya na vitu vinginevyo, hebu tuje kwenye ibara hiyo ya 45.
45 kipengele kidogo cha kwanza e.
Lakini ningependa tufanye namba 5 hapa. Hapa anasemaje?
Aha.
Bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza, mfanyakazi katika kutekeleza haki yake ya mgomo kwa mujibu wa ibara hii anatakiwa asiwe, wamesema hapa, ameajiriwa katika huduma maalum zinazoainishwa kisheria. Hebu tufafanulie hapa ni vipi?
Ya, kwanza ukiangalia hii haki ya kugoma ipo pale kwenye F Kwa hiyo ana haki, ni mojawapo katika haki kugoma kutokana na mgogoro wa kimaslahi kwa mujibu wa sheria inayotungwa na Bunge.
Ndio.
Kwa hiyo hii ya tano sasa ndio inaweka masharti kwenye haki hiyo hapo, kwa sababu kama unavyoona, maana yake mfanyakazi amepewa haki ya kugoma, lakini lazima tukubaliane kwamba kuna sekta zingine ambazo ukigoma unasababisha madhara makubwa kwenye taifa au kwa watu.
Ndio.
Kwa mfano kuna mambo ya madaktari, yani walimu, lakini anyway walimu wanaweza akasema wanagoma wakati wa likizo and whatever, lakini twende kwa madaktari kwamba mgonjwa huwezi kumexpect wakati gani anakuja.
Walimu.
Walimu wanaweza kuwa na muda mzuri wa kupanga, tutagoma wakati shule zimefungwa, si ndio?
Ndio.
Lakini madaktari hamna siku ambapo hospitali zinakwenda likizo.
Lakini mgomo unatakiwa na effect.
Yeah, unaweza kuona effect, lakini kwa sababu imewekewa masharti kwamba kutakuwa na utaratibu wa kugoma, sio mpaka wafikie kugoma. Haitakuwa tu kwamba wanakurupuka asubuhi wanagoma. Lazima kuwe kuna msigano mkubwa kama ulivyoelezwa huku chini, huku juu, hapa juu kipengele cha 4, kwamba watakuwa na maslahi, chama cha wafanyakazi kitakuwa kinaruhusiwa kisheria na kiutaratibu kuongea na kujadiliana na mwajiri kuhusu maslahi. Maana kama kutatokea na mgongano wa maslahi pale, kwamba lazima watamuitisha mwajiri kwa sababu katiba inawaruhusu. Wakae waongee kwamba sisi hatukubaliani na maslahi yetu au tumecheleweshewa posho zetu. Unaona eh? Kwa hiyo mpaka afikie pale kwamba wamekaa kwenye yale mabaraza ya wafanyakazi, hata ilivyo sasa hivi wanaweza kagoma, au ule mgomo wa madaktari ulifikia au mgomo wa walimu unafikia, wanakuwa mshapita kwenye mabaraza mengi sana kupitia Wizara ya Kazi. Kwa hiyo mpaka kufikia kugoma. Kwa hiyo hakiwezi kuwa kitu cha ghafla. Kwa hiyo maana yake kama watataka infect, ni kweli itaonekana kwamba kuna aidha upande mmoja haukutenda haki, haukutaka kuchukua hatua zile mapema, aidha ni upande wa mwajiri ambao haukutaka kuchukua hatua mapema.
Tenda haki.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kama haukutaka kuchukua hatua mapema, lazima mgomo usababishe infect. Kwa hiyo na lakini vyombo vingine pia na mamlaka zingine zitakuwa zimeshajua kwamba kuna kitu kinakwenda underground. Kwa hiyo lazima viingilie, maanake kama mamlaka za serikali pia lazima ziingilie kati kwamba kwa nini mwajiri labda madaktari wanagusigana na wizara, kwa nini wanashindwa kufikia mwafaka? Kwa hiyo serikali lazima ingie sasa ili kurescue ile hali ya kufikia mgomo, kwa sababu kutokana na idara yenyewe ilivyo net. Lakini kuna idara nyingine za ulinzi na usalama.
Ndio.
Kwa mfano wanajeshi wale nao wameajiriwa, lakini sasa ukiruhusu wale wagome inakuwaje?
Inakuwa issue hapo.
Inakuwa issue. Siku hebu fikiria siku moja polisi, vituo tu vya polisi, polisi wakigoma siku moja tu, shughuli itakayopata mitaani ndani ya saa moja tu, kwamba watu sasa wanaruhusiwa kuchukua mali za watu wanavyotaka na nini na nini.
Inaweza kagoma siku.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kimeongelewa. Kwa hiyo hapa imewekewa masharti sasa kwamba kuna huduma maalum zitakazoainishwa na sheria ambazo sasa wabunge watapata muda wa kuzidadavua vizuri.